Kwema, mazuri sana.
Mambo vipi? Bwana, bao saba nyingi sana. Wanasema kama ukitaka ujue bao saba nyingi, badilisha kuwa chapati.
Lakini tunasema kabisa dikupatile odina muombezi. Kilichomkuta leo hakuna wa kumwombea. Lakini sisi hii mambo yote yamewaponza ndugu zetu wa Utopolo. Utopolo walikaa wakajua kwamba sie tu labda tuna kisukari, lakini wao ndo wenye kisukari. Wana mechi mbili za FA. Sie tuna mechi mbili za FA. Tuna goli 13-0. 13-0. Wao wana goli 3-1. Wamefungwa moja, wameshinda tatu. Tatu toa moja, hesabu yake unajua zinabakia mbili. Mayele ana moja. Na mwingine nani sijui Kibichwa Gobali moja. Sawa sawa.
Kibichwa Gobali ndo nani?
Ndo mwingine wewe hesabu goli zao nani na nani, utapata jawabu kwenye hizo mechi mbili zilizopita. Umeona? Sisi tuna goli 13. Ishara tosha kwamba Simba anatetea ufungaji bora kwenye FA na tutakwenda kwenye ligi. Sasa hivi koki ishafunguka, lazima waloane. Simba huyu wasimuone kamwagiwa maji, sasa hivi kashacharuka. Ukifanya mchezo atakuja kuwamaliza. Kwa hiyo tunapokwenda sasa hivi kufanya maangamizi ya kimbali
Gari limewaka.
sio vibaya, vizuri sana. Sasa ikiwaga na mzunguko wa pili gari linawaka. Wameanza kejeli, ndio maana tumeanza kudondosha Simba hii ya kimataifa. Tunakwenda kimataifa, ndio maana hivi. Kwa hiyo ile mambo ya mwaka jana wanasema na corona, sasa waseme na hii. Tushawapiga wale wa kwanza, wale waliobakia tumewaona kwamba beki zao pakacha. Siku watakaokuja tutapiga nyingi kuliko hizo. Tunajiandaa, haya ni maandalizi ya kwenda kumpiga Gandamare goli 5 hadi 6 nyumbani kwake. Yes.
Mzalamo wa watani zenu mashabiki wa Yanga wamekuwa na watani, wanasema bwana Chama urejeo wake, wanasema kwamba bwana Chama huyo amekuwa chama cha waamuzi, sio Chama yule ambaye alikuwa ameondoka hapa. Una nini cha kuambia? Ameondoka na mpira wake, amefunga mabao matatu.
Mimi siwezi kuambia kitu kwa sababu siku zote nasema hawa ndugu zetu Mzalamu Kalonga, Kobwina umoto, midevu yokokwa. Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Chama anarudi upya. Chama anarudi upya. Kule waliposhinda mimi nilikuwa, aliposhindwa Chama nilikuwa nashangaa kwa nini anashindwa, lakini Mwenyezi Mungu alibahatika kunipa muda kuona ile mechi. Sijaona hata pasi 8. Sasa Chama mpira huo wapi na wapi? Labda akachezee, yani hiyo timu ndo maana Tuisila Kisinda kaenda kule anapata namba, kwa sababu Yanga huwezi kupiga pasi 8. Sasa hivi wanapiga pasi 8, ndo maana wanasema oh, ya pasi ya pasi. Bahati nzuri nilikuwa naenda chooni mapumziko hapa, nilikutana na ndugu yangu pasi milioni, nikamuuliza leo vipi wewe mzee wa tathmini, pasi ngapi? Akaniambia bwana hadi sasa hivi kama milioni 6. Nikamwambia baba itafika B1. Nakwambia. Kwa hiyo pasi milioni anajua idadi yake kwa sababu yeye ni mzee wa tathmini. Kwa hiyo Chama kasharudi nyumbani kwenye sehemu ya kupiga pasi. Pasi umeziona, Chama anagusa, anaondoka, anagusa, anaachia, akipata anatuliza, anatia kamba. Kaondoka na soka lake leo. Na angefanya mchezo leo angetia 5 peke yake. Kwa kuwa wana msiba. Kwa kuwa wana msiba, ndio maana tumefanya kidogo tukawapa wia radhi, kwa sababu zile 5 za mwanzo ilitakuwa kipindi cha pili tupige 7.
Mkampa wakunai kwenda.
Lakini tutafanyaje? Tuliwapiga Dar City wakasema wale mlowapata viwete. Sasa wao mbao sijui sio viwete na wote wako ligi moja kule chini. Umeona? Sasa tumewaonyesha leo, tumempiga huyu yuko kwenye ligi. Huyu yeye alimpiga kwa taabu na mama ni bebe nyingi. Umeona? Mayele kashika, unaambiwa penati pa. Hata yule mwamuzi alifungiwa, wamevunjwa mguu, ametolewa mmoja kwa taabu 3-1 hapa. Umeona? Sisi tulienda kumpiga kwenye shamba la mpunga tukampiga 3-1 pia. Umeona? Shamba la mpunga sio kwa Mkapa, lakini tukaja kuonyesha kwamba Simba iko vizuri. Tumekuja hapa, hii timu inacheza ligi. Sasa tumempiga 7 na kuhakikishia raundi inayokuja wanayomsifia Mayele kuliko wanamwacha Laurent Lusajo ana goli 9, wanamsifia Mayele kacheza mechi 14 ana goli 6. Laurent Lusajo kacheza mechi 10 ana goli 9, hawamzungumzii. Basi hawa sisi tukija tunapiga 12, alafu utaona watu watakaoondoka na mpira wao na wale watakaokuja njiani njiani tukikusanya Simba tunapata wachezaji watatu wanne wakiwa juu ya Mayele.
Obrigado.
Asante sana.